Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa ameshaileta kwetu. Ndugu zangu, kama gisi mnavyoona, tema ya siku ya leo inahusu nyama kutoka kwa dhabihu zilizotolewa kwa sanamu. Nyote mnajua kwamba katika hali hii inayoonekana kwamba kuna aina mbalimbali za dini, na hizo dini zinasemekana kwamba zimefunuliwa, na tunajua kwamba ni dini ambazo ziko hapo. Hizo dini zipo zote kwa ujumla katika lengo la kutetea uongo katika bara letu ambalo ni Wasi Munyele, lakini hata pia nje ya Wasi ambayo ni Munyele, kwa sababu tunasema kila mara kwamba dini zote katika dunia ni za uongo. Hakuna dini ambayo inafanya mapenzi ya Muumba, haipo. Maana kila mmoja aweza, kila dini hizi kajisifu kufikiri kwamba wao ndio wanafanya vizuri, wote hawako kabisa kulingana na ukweli. Na imani zingine zote ambazo ziko nje na imani hili ambalo limeletwa na mzaliwa wa pili, imani zingine zote ni za uongo. Matokeo na matunda yote nyinyi wenyewe mnayaona. Hata mnaweza mkaangalia na mkasikiliza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mtakuja kuona hata wao wenyewe wanasema hili tunalolisema kila wakati kwamba makanisa, wachungaji, yani kwa sababu sio kwamba ni hivyo, yani dini zote ni za uongo. Sasa kitu ambacho mnafikiri walio wengi, ninyi mlio katika hizo dini na katika imani mbalimbali, nyinyi mnafikiri kwamba mnamwabudu Muumba. Hivyo ndivyo mlivyofikiri. Hata sote tulikuwa hivyo, hata mimi pia nilikuwa hivyo, nilikuwa naamini hivyo. Lakini sio Muumba ambaye watu wanamwabudu, bali ni kiumbe ambacho kinaabudiwa katika dini zote, katika imani zote, nje na imani hili ambalo ni la ukweli halisi, kwa sababu kweli ni moja, hakuwezi kuwa kweli mbili, haipo hilo jambo, halipo. Kweli ni moja tu, na kweli yenyewe unaipata ni hapa hapa. Sio kwamba kujifariji, hapana, lakini hata nyinyi wenyewe mnaposikiliza hata mafundisho, hata roho zenu ndani mwake zinajua huu ni ukweli, lakini kwa sababu nafsi zilishahonja mambo ambayo si mazuri, na ndio maana hapo moja kwa moja inaweza ikadharau, lakini sio kwamba labda ni uongo, hapana, ni ukweli wa 100%. Hakuna wa kutiliwa mashaka katika ukweli huu. Sasa tutaingia katika Bibèl Kalata Mbale kama gisi mnavyojua, ambayo watu wanaweza kaagiza kupitia leseditionzululasan.com katika kitabu cha Esombe. Esombe ndiye yule ambaye watamuita Paulo, na kabla ya kubadilika wakamuita sijui Sauli, aweza Saulo, lakini yeye jina lake halisi ni Esombe, naye alikuwa mweusi, na wakati alipokuwa katika hali hii inayoonekana hakuwahi hata siku moja, narudilia, hakuwahi hata siku moja kutoka katika nchi, aweza kutoka bara Munyele ambalo ni Afrika kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo yale yote ambayo mtasikia kwamba Paulo anasema Paulo au barua ya Paulo kwa Wakorinto, kwa Wagalatia, kwa Watesalonika, au mambo mengine, ni mambo ambayo yalitendeka katika bara letu la Afrika. Msikilize kwa makini. Ni sehemu ambapo alikuwa akitembea mbalimbali, sehemu mbalimbali akitembea akitoa neno, na kuna wapendwa ambao walikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo Esombe yeye alipokuwepo, ukweli huu, kwa sababu kulikuwa unabii ambao upo ambao unasema kwamba kuna kipindi ambacho mzaliwa wa pili atakapokuja, ndipo wazungu na damu mchanganyiko nao pia, ikiwa watakubali ukweli huu, wanaweza wakaingia sasa nao pia katika zizi. Sasa kipindi cha kina Esombe ndio kipindi ambapo kuanzia Kudumanemula, kuanzia kwenye busi huko kuja hadi kwa Kristo wa kweli hadi kipindi cha Esombe, wazungu rangi zingine hazikuwa zinaruhusiwa kuingia aweza kukusanyika katika kusanyiko la watu wa Luba. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo haingewezekana yeye kutoka Wasi kuja huku Ulaya Kwa sababu hata aje atakuja kufanya kitu gani? Kwa sababu wakati ule ukweli aza neno lilikuwa tu likiwahusu tu ni watu weusi. Kwa hiyo sio swala la ubaguzi, hapana, lakini utaratibu ambao uliwekwa na agizo kuu la vitu. Ndio maana wakati yeye aliposikia sauti ya Mutudu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, alipoisikia hiyo sauti alikubali, na wakati alipokubali akaenenda kulingana na ukweli wenyewe ambao aliukubali, na hakuwahi kurudi nyuma katika safari yake ya utakaso. Esombe wakati anapozungumza, anazungumza kwa sababu anaongozwa na Mudimu Sangi ambaye ni Roho Mtakatifu, na maneno yote ambayo atakayoyaongea yatakuwa kulingana na ukweli. Ndio maana mada ya siku ya leo inahusu nyama kutoka kwa dhabihu zilizotolewa kwa sanamu. Esombe sura yake 46 kuanzia mstari wa kwanza inasema namna gani? Inasema, lakini Mundi atangaza waziwazi kwamba kuna nukta mkato, alafu tunaingia ndani yenyewe. Kwa hiyo Esombe yeye ambaye anaongea kulingana na uongozi wa Mundi ambaye wataita Roho, anaanza kuongea na kusema kwamba lakini Mundi atangaza. Wanaposema Mundi ambaye ni Roho anatangaza, je, nani roho ina mdomo? Je, ina kinywa ili kwamba ipate kutangaza? Hizi ndio swali ambazo watu wanaweza kujiuliza. Lakini anaposema kwamba Mudi anatangaza, kwa sababu yeye anatangaza kupitia Esombe kwa umbo la uongozi kulingana na uanzishwaji ambao yeye Esombe alioupata. Ndio maana anatangaza ni kupitia Esombe mwenyewe. Alafu Esombe anaendelea kusema katika nyakati za mwisho wengine wataiacha imani. Kuna mkato hapa wanaposema kwamba wengine wataiacha imani, yaani huo ndio uasi halisi kabisa wa neno. Yaani ni watu ambao waliokuwa katika ukweli wakati fulani, lakini kulingana na mambo kadhaa yaliyotendeka, inaweza ikawezekana kwamba walikuwa katika ukweli, tutafika vizuri zaidi sana, lakini ikafika wakati ambapo bup, wakaondoka katika ukweli, wakaingia katika mambo mengine ambayo yako tofauti. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba ikiwa kulikuwepo na ukweli, na kama ukweli upo na mnasikia kwamba kuna mtu ambaye ameacha ukweli na kufuata njia nyingine, aweza kufuata mambo mengine, mwelewe moja kwa moja kwamba mtu kama huyo hakuwa very serious, hakuwa anathamini kile alichokipokea. Yaani hakuwa serious kabisa katika safari yake ya utakaso. Yaani maana yake alikuwa na lengo lingine ambayo liko tofauti na utakaso. Kwa sababu wakati unapokubali ukweli na kwamba unataka kutembea kulingana na ukweli, hakika utaoshwa, utatembea kulingana na ukweli na utabadilika kweli kweli. Kwa sababu unapoelezwa kwamba usifanye hili, kwako utafurahia, kwa sababu hilo ndio lengo kabisa la wewe kuingia katika ukweli. Sasa ikiwa unaingia alafu unaambiwa kwamba bwana, hili unalolifanya kulingana na neno sio nzuri, unakasirika. Lengo lako ni kitu gani? Kwa nini uliingia katika ukweli? Unafikiri katika ukweli ni kutenda kile ambacho unachotaka? Hapana. Kwa hiyo ndio maana mnapoona kwa mfano, inapotokea kwa mfano, mnaona kwamba kuna mtu ambaye ameshakuwa na muda wa kutosha, hata tuseme kwa mfano miaka 10 katika bergerie, katika jiji, katika kweli hii, mnakuja kusikia kwamba ametoka. Sio kwamba labda mafundisho ambayo yanatolewa katika bergerie, katika zizi, kwamba ni mafundisho mabaya. Hapana, ni mafundisho mazuri, lakini yeye mwenyewe alikuja katika lengo ambalo liko tofauti. Kuna mwingine ambaye anaweza kubali ukweli kwa sababu anapenda apone. Alikuwa mgonjwa na aliposikia ukweli akasema, nikiingia humu nitapona. Mnaona? Kwa hiyo atapenda neno katika lengo la kusema kwamba akiingia humo atapona. Sasa ikifika kwa mfano, inapita mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka unapita, mwaka wa pili, wa tatu, ugonjwa uko pale pale, hajapona. Ataanza kujiuliza, huu ni ukweli wa namna gani? Nimeingia katika ukweli, natembea kulingana na ukweli kwa mfano, kwa mujibu wake. Sasa kwa nini siponi? Hawa ni waongo, hata nirudie, hata niendee kwangu, hata nifanye mambo yangu ambayo nayo yataka. Kwa sababu huyu anapoondoka ni kwa sababu neno lilijua mapema kwamba huyu Hayuko hapo kwa ajili ya utakaso, bali lengo lake ni apate muujiza wa uponyaji. Sasa baada ya kupata muujiza wa uponyaji, neno linajua kwamba huyu mtu baada ya muujiza wa uponyaji hataendelea katika ukweli. Kwa hiyo ikiwa neno linajua, kwa sababu neno linajua kila mmoja wetu, neno haliwezi likakuacha upate muujiza alafu baadaye tena uendelee kutusi neno mambo mengine. Hilo halipo katika ukweli. Hili mulielewe vizuri, eh? Yaani ndio maana wakati ambao mzaliwa wa kwanza ambaye ni Joki Sabe Kudumane la Kristo wa kweli alipokuwa akifanya miujiza kwa watu, sio kila mtu ambaye aliponywa wakati wa Joki Sabe, sio kila mtu ambaye alipona, hakuombea kila mtu, lakini anapokuombea, kwa sababu tayari ameshaona mwisho wako. Sio kwamba unapewa muujiza leo, kesho unaanza kufanya mambo mengine ambayo hilo alipo. Sasa kesho sasa umeshakuwa zidi ya neno. No, unapata muujiza wako leo na unaendelea maisha yako hadi mwisho, tayari imeshaonekana. Ndio maana unapata muujiza. Kwa hiyo ikiwa lengo lako ni hilo, usifikirie hizo, usitarajie kupata muujiza wa uponyaji katika ukweli. Hilo toa akilini. Inawaambia ndugu zangu. Kwa hiyo ndio maana kila wakati, hata kama wewe unaumwa, wewe ni mgonjwa, unapokubali ukweli, usikubali kwa sababu unapenda kupona. No, ujue kwamba hata katika ukweli kuna watu ambao wamefariki wakiwa wagonjwa. Sikilizeni kwa makini. Kuna watu wengine ambao walikuwa katika ukweli wa neno la Mungu wakafariki wakiwa wagonjwa. Mwelewe hili. Kwa hiyo unapokuwa katika ukweli haijamaanisha kwamba hauwezi ukagonjwa. Unaweza ukaumwa, unaweza ukaumwa. Hiyo ni kawaida, ni jambo ambalo ni kawaida. Nyote mnajua hata historia ya Wembanginya ambaye wataita Hezekia. Nyote mnajua alikuwa mgonjwa, karibu afariki na ugonjwa huo, lakini alipata neema baadaye. Tunajua nani Elisha ambaye ni Sunga alifariki kwa ugonjwa pia. Nani Eli ambaye wataita nani ambaye ni Jondea alikuwa mgonjwa, alifariki kwa mshtuko wa moyo, boom, kwa sababu alikuwa mdhaifu. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali. Ni kupenda kuonyesha kwamba unapokubali ukweli usikubali kwa ajili ya kitu fulani za maslahi fulani zaidi. No, kubali kwa sababu ni ukweli, halafu endelea katika njia ya utakaso. Na katika njia yako ya utakaso neno lenyewe linajua. Maana ikiwa roho yako inakula vizuri, mafundisho haya ndio itakayopatia nafsi yako nguvu, na nafsi pia atasukuma hiyo nguvu kwenye mwili wako. Na hata kama ulikuwa mgonjwa, unaweza ukaangalia, unaona kwamba afya inaanza kurejea, afya inaanza kurejea, na kesho kesho kutwa ugonjwa umepotea. Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo huu uweza umo ndani yako, ndani ya roho yako, uwezo wa kuponya hata ugonjwa ambao uko nao. Lakini hauwezi ukatoka tu hivi ikiwa mtu mwenyewe hayuko katika njia ya utakaso, hilo alipo. Kwa hiyo hilo jambo unatakiwa kuelewa ndugu zangu. Kwa hiyo ndio maana Esombe anaanza kusema na kutahadharisha watu kwamba, lakini Mudi atangaza waziwazi kwamba katika nyakati za mwisho wengine wataiacha imani, kwa sababu ilikuwa inajulikana kwamba hawa watakaoacha imani hawakukubali imani katika lengo la utakaso, bali walikuwa na maslahi mengine, walikuwa na maslahi mengine ambayo walikuwa wakifikiri, wakiwa wakiona, wakisema kwa no, mimi naingia kwa ajili ya hili, naingia kwa ajili ya lile. Wengine watakuja kuingia kwa sababu labda anapenda kupewa nafasi naye pia asimame mbele atoe neno. Sasa anapoingia hapati hiyo nafasi, moja kwa moja anakasirika, anaondoka na anaanza kuwa zidi ya neno. Lakini Mudi atangaza waziwazi kwamba katika nyakati za mwisho wengine wataiacha imani na kujishikamanisha na roho zenye kushawishi na kupotosha. Kuna mkato. Walio wengi watafikiri kwamba wao wana imani na kwamba haya mafundisho ambayo sisi tumeleta ndiyo mafundisho ambayo yanakuja kupotosha imani ambalo walilokuwa nalo. Jiulize vizuri, imani ambalo uko nalo ni imani gani? Limesimamia katika msingi upi? Maana imani ni kitu gani? Imani sio kitu ambacho tunakuja kuambiwa na mama baba, angalia imani ndio hili. No, hapana. Sote na nyinyi ambao mko katika dini au mtaniambia tofauti, maana na sote tulikuwa humu ili kuwa na imani ambayo tulilokuwa nalo sisi, tuliambiwa na wazazi wetu. Ukubali ukatae, huu ni ukweli. Hata kama hukuambiwa na baba na mama, utasikia kwa watu wengine kwamba oh, unatakiwa kuingia katika kanisa hili, aidha katika dini hii. Hapo ndipo kuna imani, kuna ukweli. Sote tuliingia humo. Hilo sio imani, hilo ni imani ambayo limesimamia kwa mambo ya kuambiwa. No, imani inatakiwa kutoka ndani mwako wewe mwenyewe. Haya mafundisho ya imani yapo tayari kwenye mtandao, unaweza ukaandika imani, kuna maelezo, kuna video ambayo ipo kuhusiana na imani.
Kwa hiyo hilo imani ambalo watu wataliacha sio hizo dini ambazo wameleta wazungu na au wakoloni, hapana, bali ni imani hili la kweli ambalo watu walio wengi waliacha, kwa sababu Esombe yeye ambaye wataita Paulo alikuwepo kabla ya dini hizo zenu ambazo mko nazo kwa wakati huu hazijaja, yeye alikuwa tayari. Kwa hiyo anaongea mambo ambayo yatakuja baadaye, na ndio haya hata katika kipindi chake kuna wengine ambao waliendelea kuasi, kwa sababu neno halina kikomo anapoongea wakati wake, na ni wakati ambao pia ambao unaokuja. Haya mambo yalijulikana kwamba watu wataacha ukweli huu wa neno la lugha na watafuata mambo mengine, mafundisho mengine ambayo yataletwa ili kupinga ule ukweli ambao uliokuwepo tangu awali. Sasa wakati Esombe anaposema hapa kwamba watu wataacha imani na kujishikamanisha na roho zenye kushawishi na kupotosha. Hizo roho ambazo zinashawishi, hizo roho za ushawishi na roho za upotoshaji ni roho za namna gani, ndugu zangu? Hizo roho ni roho za namna gani? Nitawapatia tu mfano ili mpate kujua hizo aina za roho ni roho za namna gani. Ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba Yesu kwamba alitumwa na Mungu, na ikiwa alitumwa na Mungu alitumwa kama vile dhabihu, yaani tuseme kafara kwa Kiswahili kingine, kama vile dhabihu ili kuokoa ulimwengu. Walakini mnapochunguza vizuri, ikiwa mnaweza mkaangalia vizuri historia ya hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi wa uongo pale, ili kuwepo na dhabihu kwa mujibu wao, lazima kwanza kafara, lazima hiyo kafara, lazima hiyo dhabihu, yani mwathirika mwenyewe achinjwe. Unaona, kama ni ng'ombe, aidha ni nini, ni punda, aidha nini, aidha ni kondoo, lazima achinjwe. Na ikiwa ni mtu pia achinjwe, ili kwamba ipate kuwa nini? Ipate kuwa dhabihu ambayo inakubalika. Na hayo tunayaona katika kitabu cha Mwanzo sura yake 22. Maana nini? Huyu Mwenyezi Mungu, Mungu Yehova Elohim El Shaddai, Mungu wa uongo wa Israeli, alimwambia Abrahamu katika Mwanzo 22 kwamba amchukue mwanaye ili aende kumtolea sadaka. Na mnapochunguza vizuri, Abrahamu alikuwa tayari na kisu mkononi, ili kwamba amalize. Mnaona? Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba dhabihu, ili kwamba ipate kuwa kweli kweli dhabihu, lazima ichinjwe. Sasa wakati wanaposema kwamba huyu Yesu alitumwa na Mungu ili kwamba awe dhabihu, awe kafara ya ulimwengu, huu ni uongo, kwa sababu hakuna sehemu ndani ya Biblia za kisasa ambayo wanasema kwamba Yesu alichinjwa akiwa msalabani. Haipo hiyo sehemu, haipo hiyo sehemu, haipo. Na ndio maana hawa wanaojiita Wayahudi wa uongo hawakubali uwepo wa huyo Yesu, hata pia kukubali hiyo dhabihu ya huyu wanayeita kwamba ni Yesu, kwa sababu wao wanajua kwamba ili kwamba mtu apate, ili iitwe kwamba hii ni dhabihu aiza kafara, lazima ichinjwe. Sasa baada ya wao kuona hilo, wakaja wakasema no, hapa kama vile ni mtego ambao upo. Ndio wakaenda katika kitabu cha Ufunuo. Sasa katika hicho kitabu cha Ufunuo ndipo watakapoandika sasa kwamba ndipo nikamuona sijui mwana kondoo ambaye anayefanana kama vile amechinjwa. Mnaweza mkasoma hilo andiko ili kupenda kuonyesha kwamba amechinjwa. Hakuna sehemu ambapo Yesu imeandikwa kwamba Yesu alichinjwa, hakuna. Kwa sababu wenyewe walijua kwamba ili kwamba apate kuwa kafara dhabihu lazima achinjwe, lakini hakuchinjwa. Mnaona ndugu zangu, haya ndio mafundisho ya upotovu ambayo yamekuja. Na tunaweza tukatoa mfano mwingine. Wakati huyu Yesu alipokuwa katika dunia hii, wanafunzi wake walimuuliza, Yesu, tufundishe ni namna gani ya kuomba. Yeye anasema kwamba unapotaka kuomba mseme Baba yetu uliye mbinguni. Haya ni mafundisho ya upotovu ili kuonyesha kwamba huyu Mungu anayeita Mungu kwamba ni muumba, kwamba yuko mbinguni. Huu ni uongo mtupu. Hayana maana yoyote haya mambo ambayo huyu anaita Yesu kwamba anaongea. Namna gani Mungu wako ambaye unaita kwamba ni Mungu ambaye ni muumba awe mbinguni? Atakuwa mbinguni kwa sababu ya kitu gani? Maana ni yeye katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza aliyeumba mbingu. Na ikiwa yeye aliumba mbingu, yeye alikuja kabla mbingu haijakuwepo, kwa sababu kuna wakati fulani ambapo aliumba mbingu. Sasa kabla yeye hajaumba mbingu, mbingu haipo, lakini Mungu yupo. Sasa namna gani anaweza kuwa mbinguni? Kwa sababu kabla ya kuumba mbingu Mungu yupo. Yuko wapi? Hautasema kwamba yuko mbinguni, hapana. Kidogo tu hata huyu anayeita Yesu anashindwa hata kuelewa hilo jambo tu ndogo tu. Mnaona, ili kuonyesha kwamba huyo Yesu wao kama jinsi wanavyosema Waswahili ni wa mchongo, ili mpate kuelewa kwamba ni uongo ambao walienda kupatika patika, wajue ni wapi ambapo wameweka ukweli, aidha ni wapi ambapo ukweli unapatikana, hawajui. Kwa hiyo Esombe alikuwa akiongea na wale walioipokea imani, na sio imani nyingine bali imani ya kweli.
yaani imani ambayo inahusiana na neno la Kiluba tite. Na akawaambia kwamba katika kipindi fulani watu walio wengi wataiacha imani hii ambayo nyinyi mmeipokea, walio wengi wataiacha. Kwa hiyo msifadhaike mnapoona kwamba walio wengi wanaacha imani na wanatoka, kwamba wanakimbia. Msifadhaike, msikate tamaa, kwa sababu haya ni mambo ambayo lazima yafike, yatokee. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo mjitahidi, msife moyo, maana wakuja watakuja tu, wakuondoka wataondoka tu, kwa sababu haya mambo tayari yameshaonekana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimewaambia ndugu zangu, hata nyinyi mlio katika zizi ndani ya ukweli, hata kama umeona kuna mtu ambaye ameshakuwa na muda wa kutosha kabisa katika kweli na mnasikia kwamba ametoka, lisiwaumize, muelewe kwamba ni kawaida, kwa sababu huu unabii tayari umeshatolewa na Esombe. Na kushikamana na roho zenye kushawishi na kupotosha kwa mafundisho yanayovuviwa na demon za kidini, mafundisho yanayovuviwa na demon za kidini. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba kuna mtu ambaye anaweza akatoka katika ukweli akasema kwamba na mimi nimetoka katika ukweli, kwa hiyo mimi si wa shetani, si wa nini, mimi nipo. Hakuna kusema kwamba labda kuna sehemu moja, upande mmoja ambao utaegemea wewe, haipo kwamba oh, mimi siegemei upande wowote, niko katikati. Hakuna mambo ya katikati katika hali inayoonekana, au uko katika ukweli au uko katika uongo. Ni vitu viwili tu, ni vitu viwili tu, kwa sababu huwezi kutoka katika ukweli na kusema kwamba hautaegemea kwenye uongo. Hilo halipo. Unapotoka kwenye ukweli unaingia katika uongo, unapotoka katika uongo unaingia katika ukweli. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo dini zote, imani zote zipo chini ya ushawishi wa demon za kidini. Hivi ndivyo Esombe anavyotueleza. Dini zote, imani zote ambazo ziko tofauti na imani hili ambalo tuko nalo sisi, ambalo limeletwa na mzaliwa pili, ambaye ni Zulula San, zote hizo zipo chini ya ushawishi wa demon za kidini. Esombe anaendelea kusema kwamba watajiachia wapotoshwe na watu wanafiki na wahongo. Watu wanafiki na wahongo, yote mnawaona walio hapa, wanaojiita walimu, wachungaji, sijui mashehe, sijui wanani, jinsi wanavyojiita, mtakuta kweli kweli wanaongea mambo ambayo wenyewe hawajui yameanza namna gani, mambo ambayo wamekuja kufunzwa tu, lakini hawajui china ya hayo mafundisho yametoka wapi. Mnaona ndugu zangu, na hii ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo wataongea mambo ya uongo na wengine ni wanafiki, wanaongea mambo wasioyajua. Ndio maana Yesu anaendelea kusema kwamba watu hawa wanafahamu iliyotiwa alama ya kosa kama chuma cha moto chekundu. Kwa hiyo watu kama hawa unaweza ukawaambia ukweli namna gani, watabishi. Na wanapoongea wao, yani ni uongo mtupu, kwa sababu nafsi zao zote yani zina alama ya kosa ambayo imo ndani. Imesha kama vile ni chapa, ni kama vile wanavyochukua kwenye mifugo, wanachukua nani chekundu, chuma chekundu kabisa ambacho kimepata moto kabisa chekundu, wanakuja kupiga ndani kwenye chapa kwenye mifugo, inaweza kuwa ng'ombe za mambo mengine, kitu ambacho si kizuri. Wanaofanya hivyo wajue kwamba wako katika kosa, katika dhambi. Kumbuka Jumapili kuna jambo ambalo niliongea, nilipata taarifa, sikuwa najua, niliumia. Walisema kuhusu nini? Wale wanaofanya wanasema nini? Kuhasi wanyama. Ni kitu ambacho nilikuwa bado sijawahi kujua kwamba kinatendeka huko. Wengine wanakata mambo ya mnyama sehemu zake za siri ili kwamba asizae, ili afanye mambo mengine. Hii wewe mwenyewe ujaribiwe, wajaribu kwanza kukukata, utakuwa namna gani? Utakuwa na furaha kweli kweli katika hii dunia. Alafu kingine nikasikia kwamba kuna wengine anaweza kakata hata dume hata mbili tatu, lakini anaacha moja. Sasa hiyo moja ndio itakuwa inapanda wengine. Sasa hizi zingine dume ziko pale zinatazama, zinaangalia tu. No. Bo, hiyo sio mada, lakini inahusu wanyama pia, hii tema ambayo tuko nayo, ili muende kuangalia muelewe vizuri ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hawa watu wao, yani dhamiri zao, ufahamu wao umeshawekwa kabisa, kama vile umeshapigwa alama ambayo ipo tayari ya kosa ndani mwao. Kwa hiyo kila kitu ambacho wataongea utakuwa ni uongo tu. Watakuja kuambia mambo ya kuwafurahisha kwenye midomo, Maana wanajua wanacheza na saikolojia yenu. Wanajua kwamba nikitumia msemo huu walio wengi watafurahia, watapiga makofi pa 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 pa, asante, kwa sababu wanajua ni nini ambacho wanaweza wakaongea kwenu na kiwafurahishi. Wao wanajua, lakini sio kwamba wako hapo katika lengo la kuwapeleka kwenye njia ambayo iko sahihi. Haipo hiyo, haipo kwao. Hii tunawaambia ndugu zangu, muelewe vizuri, ni system wanacheza na saikolojia yenu. Muje Mungu atawasaidia, mtapata hivi na hivi na hivi. No, naambiwa kila wakati kwamba baraka bila wokovu ni laana. Huwezi ukaja ukamwambia kwamba mtu mtabarikiwa wakati wewe mwenyewe wokovu hajui ni kitu gani. Wewe mwenyewe hata mambo ya utakaso haujui njia ya utakaso ni kitu gani, lakini unategemea kwamba watu watabarikiwa wakati hata wokovu hawana. Na ndani ya Biblia za Kisasa inasema kwamba namna gani baraka bila wokovu ni laana, yaani mnalaani wengine tena, na wamelaaniwa kwanza tu kwa namna hiyo, kwa sababu nyinyi wenyewe kwanza ambao mnafanya hivyo hamuko kulingana na ukweli. Kwa hiyo Biblia yenyewe pia inasema hivyo. Kwa hiyo hizo kosa hizo ndizo mtakazoona tena ndani ya Biblia za kisasa, kwa sababu wote wale wakoloni waliotafsiri hizo Biblia na hivyo vitabu vyote vya dini, wote hawakuwa katika ukweli, ni majambazi, ni wavuta bangi, wengine labda tunaweza tukasema labda ni wasiopenda hata mtu mweusi ndio waliokuja kutafsiri maandiko hayo. Masuala ya kiroho kwao ni hadisi kabisa, hawajui, lakini wao watakuja kujidai kusema kwamba hao wanajua, wanaanza kufundisha watu weusi wajue namna gani wanatakiwa kuokolewa na Mungu anayetoka katika nchi za wazungu, aidha za Waarabu. Ushaona wapi na wapi mweusi na mzungu katika mambo ya kiroho? Ni tofauti, eh? Ni tofauti, ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Essombe anaendelea kusema kwamba watakataza ndoa kati ya mwanaume na mwanamke. Hili ni jambo ambalo tayari limesha. Ndio haya mambo haya Essombe aliyaongea kabla dini zote hizo ambazo mlizo nazo kwa wakati huu hazijaja, kwa sababu Essombe alikuja hapa katoka ya ambayo mnasema Paulo, zaidi ya miaka 3000, zaidi ya miaka hata 5000 Essombe, hata 6000 zaidi, Essombe tayari ameshakuja akaongea haya ambayo ameongea, ambayo tunaongea sasa hivi. Kwa hiyo alijua kwamba kuna wakati ambapo itatokea ambapo kuna wengine ambao watakuja kukataza kitu ambacho hakikukatazwa. Na imeandikwa wapi kwamba mtu anayetembea kulingana na ukweli hatakiwi kuoa aidha kuolewa? Ni nani? Nani amesema hivi? Imeandikwa wapi ndani ya Biblia? Katika Biblia gani ambayo imeandikwa kwamba unapofanya kazi hii ya Mungu hautakiwi kuoa? Imeandikwa wapi? Aidha hautakiwi kuolewa, imeandikwa wapi? Kwa sababu haya yote ni mafundisho ambayo yamevuviwa na demon za kidini, na Essombe alikuwa tayari ameshajua kwamba litafika hilo jambo. Ndio maana akasema watakataza ndoa kati ya mwanaume na mwanamke, na haya wameyakopi tena wakaweka ndani humo humo ya Biblia. Lakini wao waliokopa ndio tena wanaofanya hivi, kwa sababu mnaweza mkakubali, mnaweza mkaangalia vizuri. Unapoangalia kanisa hilo ambalo wanaita kanisa Katoliki, ambao wanaita kanisa mama. Bo, unaposema kanisa mama, kuna ufunuo ambao nitakupatia. Ukisema kanisa mama ina maana kwamba katika zana hiyo ni kanisa ambayo imezaa kanisa zingine, si ndio? Ndio kanisa mama. Lakini kikawaida kanisa halitakiwi kuzaa, kanisa linatakiwa liwe bikira. Kwa hiyo likizaa haliko bikira tena, kwa hiyo hilo haliwezi kuwa kanisa la Kristo. Ba, hatuko huko. Kwa hiyo mnaweza mkaona wamekataza kwamba watu wale wanaoitwa kwamba wanawaambia kwamba mapadri hawangetakiwa kuoa. Haijaandikwa sehemu yoyote kwamba unapokuwa katika kazi ya Mungu kwamba hautakiwi kuoa. Na nyote mnaona matokeo yake. Matokeo yake mnaweza mkaangalia, chunguzeni historia, chunguzeni taarifa ambazo zipo. Labda huko Wasi Afrika ndipo mnavyofikiri kwamba labda mambo hayatendeki. Sisi tuko huku, yanayotendeka huku, mungelikuwa na macho kwamba mnayaona yote. Sijui kama kuna mtu ambaye angeweka mguu yake katika hizo dini zote. Ninawaambia dini zote tunayaona. Wakutetea ushoga ni wao, na sio tu watu wanafikiri kwamba Katoliki inatetea ushoga. No, haya mambo yanapatikana katika dini zote.
Mengine ni ya uficho uficho, eh? Hata unawaambia Katoliki kwa sababu wao, kwa sababu imetangazwa mkubwa wao huyu wanaoita papa wao, mimi naita huyu ni mchawi, kwa sababu mtu ambaye anaenda dhidi ya kile ambacho Mungu wake amemwambia, kile ambacho kimeandikwa ndani ya Biblia kwamba ni kufuru mwanaume na mwanaume. Na yeye atakuja kuona kwamba Mungu amepitwa na wakati bwana tu, wakati ndio maana nasema huyu ni mchawi, kwa sababu unatakiwa kuheshimu kile ambacho Mungu wako amekwambia. Wao walisema hadharani, lakini mnapoangalia wao wanaoita wa Protestant, Waanglikani, wao wengine wote wako nyuma wanafanya hivyo, eh. Mchunguze vizuri, eh. Wengine mtasikia kwamba sisi hatujali uongozi huku, sisi tunajiongoza wewe mwenyewe. Unafikiri kitu gani wewe? Mafundisho ambayo unapata leo ya sehemu zote katika dunia ni hayo hayo ambayo unaipata hiyo Jumapili, eh? Ikiwa hujui, nafikiri utaratibu unatoka wapi? Mko hapo tu, ikiwa kichwa kimeoza, pum! Yani samaki huoza kwenye kichwa. Hivi ndivyo ilivyo tu. Unaweza ukaongea mengine, unaweza ukajitetea, pa, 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 pa. Ni hivyo. Na nyinyi wengine ambao mko pale, hao Katolika, masanamu, Katolika wako pale wanaabudu. Kwanza mimi najiuliza, mtawacheka wa Katoliki kitu gani? Mtawacheka wa Katoliki kwa kitu gani? Padri, ili kwamba apate kuwa padri, anafanya miaka karibu 7 anajifunza mambo ya Biblia na mambo mengine ili kwamba aitwe padri. Hivi unafikiri nyinyi mnaojiita mimi ni prophet, mimi ni nabii, mimi ni mwalimu, mimi ni mtume, hivi mnafikiri mwewe mna ufahamu wa Biblia kuliko hao mnaoita wapadri walio hapo? Mnafikiri mna maarifa ya Biblia kuliko wao? Mnafikiri mna maarifa ya Biblia kuliko wao? Mlishamuona, mlishamsikia yule wanaita papa anaongea kwa lugha? Mlishamsikia? Shabarabarabara, Londre pai pai, Londre pai pai. Mmeshamsikia, mmeshawahi kusikia hata mapadri wanaongea mambo kama hayo, wanaongea kwa lugha? Mmeshawasikia? Wao wanajua, eh? Wanajua ni nini wanachokifanya. Ikiwa nyinyi mupo ni kwa sababu ni wao ndio chanzo cha kila kitu. Oh, sisi hatukubali ikiwa uko pale una Biblia hapo, ni Wakatoliki waliotafsiri ili kwamba hiyo Biblia uwe nayo, eh? Sijui wanaotusi Wakatolika wenyewe ni kwa sababu hamko sawa. Wao ndio waliwaletea huyo Yesu ambaye mnaabudu kwa wakati huu. Ni wao ndio waliwaletea. Wale wanao wa Martin Luther wote ambao walikuwa kule, wote walikuwa ni Wakatoliki kimsingi. Lakini kwa sababu wao pia walikosa kile walichokuwa wanapenda, wakatoka, wakaitwa Protestant. Nao pia waanze kitu chao. Mnafikiri kitu gani? Oh, Wakatolika masanamu. Na nyinyi pia ni sanamu. Hamwezi mkawa. Angalisho ndugu zangu, sio vizuri. Angalisho. Kwa hiyo haya mambo Essombe aliyatabiri mapema na aliyaona mapema. Akasema no, kwa wakati ambao utakuja kuna wengine ambao watakataza. Watakataza mwanaume na mwanaume, mwanaume na mwanamke wasioane. Na hicho ni kitu ambacho ni cha hatari. Watakataza ndoa kati ya mwanaume na mwanamke ili kutetea ushoga. Ili kutetea ushoga. Tayari Essombe alikuwa tayari ameshayaona haya mambo. Ndio mambo ambayo mnayaona kwa wakati huu. Mambo ya aibu. Kwanza ni aibu kuelezea. Na kama jinsi nilivyosema, haya mambo hayatendeki tu katika dini hizo. No. Haya mambo pia yanatendeka katika mifumo ambayo tayari ipo katika hali inayoonekana. Ndio maana mtaona kwamba kuna sheria kadhaa ambazo zinatungwa ambazo ziko zidi ya maadili. Mnaona? Sio kwamba tu ni katika dini, no. Hata kuna mifumo ambayo tayari imo ambayo wanatunga hizo sheria pia ili kwamba zipate kupita na kuzitetea vizuri. Kwa hiyo Essombe alikuwa tayari ameshayaongelea haya. Pia watakataza kula vyakula fulani visivyokatazwa na neno. Sio tu hilo, lakini pia watakuja kukataza watu wasile vyakula ambavyo hata neno lenyewe halijakataza. Kwa mfano, kuna hawa wanaojiita Wayahudi wa uongo, wao wanakataza watu wasile uduvi. Uduvi wanaita Kifaransa crevette, Mkiingereza nimeona tafsiri wamesema kama ni shrimp, sijui kama unaijua namna gani crevette. Wanakataza. Ujiulize kwa nini? Ni mambo yao. Na watu wengine wataacha kula nyama fulani, au wataacha kula samaki fulani, au kwa sababu hii ni samaki ya magamba, oh, miguu ni nyama ya miguu minne siwezi nikala kwa sababu ina matatizo fulani na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na hao ni watu ambao watakuja kusema kwamba Mungu amewaambia kwamba wasifanye hivi, Mungu amewaambia wasile hiki, Mungu amewaambia wasifanye hivi.
Kala tambale, kitabu cha Biala, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 mstari wa 15 inasema mnaweza kula nguruwe. Bibèl Kala Tambale inasema katika kitabu cha Biala, yani Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 mstari wa 15 inasema mnaweza kula nguruwe. Yani ukitaka kula nguruwe unakula, kwa sababu watu walio wengi katika dini mbalimbali wanawaambia kwamba oh, usile nguruwe sio vizuri, yani nyama ya nguruwe sio vizuri kuila. Na kuna aina, na hata mimi nashangaa kwa sababu wanaoonekana kwamba labda wanaokataa kula nguruwe kwamba ni Waislamu. No, twende polepole. Ndani ya Biblia za kisasa, ndani ya Biblia za kisasa, nyinyi mnaojiita Wakristo, mimi najiuliza kwa nini mnakula nguruwe kwanza? Kwa sababu ndani ya Biblia yenu imekatazwa, imeandikwa msile nguruwe. Imeandikwa lakini mnakula. Kwa hiyo mnaenda zidi ya Mungu wenu. Waislamu wao hawali nguruwe lakini wanakula. Namna gani? Kwa sababu ndani ya Uislamu wanasema namna gani? Ukiwa sehemu fulani ambapo hakuna chakula na imetokana tu ni nguruwe tu, nyama ya nguruwe ambayo ipo pale, unatakiwa ule lakini usishibe. Utuambie tule hasa tuzile, mnakula. Kwa hiyo ikiwa inatokea kwamba hakuna chakula kingine, kwa hiyo si unaona angalau utakula. Mnaona hilo ni jambo ambalo sio kwamba nabuni, mnaweza mkasoma ndani ya nani yenu, kwa sababu hakuna tafsiri za Kiswahili zaidi sana za Korani au mengine, lakini haya mambo yapo. Mnaona ndugu zangu. Kwa hiyo ukweli hapo nakuambia kwamba nyama ya nguruwe unaweza ukala, haina shida, kwa sababu kuna aina mbalimbali za nguruwe. Nguruwe ambayo inakatazwa kabisa ni ile nguruwe ambayo ina mapembe, na hiyo hauwezi ukaiona kwa nyakati hizi, haipo. Sio ni ya pori, sio kwamba kwa ya mapembe mawili za pembe, hiyo sio vizuri. Hiyo ndio ilikuwa nakataza. Sasa tatizo kwamba tafsiri, wanapotafsiri wao wanatafsiri hawajui sasa ni aina gani ya nguruwe ambayo inakatazwa, kwa sababu nguruwe zina aina mbalimbali. Kuna nguruwe ambazo zipo nyumbani na zingine ambazo zinafugwa na zingine ambazo ni za porini. Ni aina mbalimbali za nguruwe zipo mbalimbali. Kwa hiyo tunajua kwamba Esombe alikuwa yeye ni mtume. Esombe alikuwa ni mtume ambaye anapoongea anaongea kwa uongozi wa Mudimu Sangi. Kwa hiyo hauwezi wewe kuamka asubuhi tu na unakuwa mtume. Ah, nimekuwa mtume, anaitwa mtume fulani. Na kwa sababu hakuna shule ambayo utaweza ukakaa unaanza kufunzwa na unafanya mitihani alafu unapewa diploma kwamba umekuwa sasa mtume. Hilo halipo, kwa sababu ni mundi, ni roho anayekuweka ili kwamba wewe utakuwa mtume, na sio mtu ambaye atakwambia kwamba aha, kwa kufikia hapa sasa wewe umeshakuwa bishop, wewe umeshakuwa sijui mtume, wewe umeshakuwa mchungaji. Na mambo hayako hivyo, sio hivyo. Sio shule nimepata, niko na cheti cha ualimu, mimi niko na cheti. Wengine wanajitetea niko na cheti cha teolojia. Cheti ni kitu gani? Teolojia mambo umefunzwa mambo ya Wanefili ndio wameleta mambo yao, wamepanga vizuri, wamekuja. Lengo la teolojia ni nini? Ni kupinga ukweli. Yaani wanafunza wale ambao watafunzwa katika lengo la kupinzana na wale ambao watajaribu kuleta ukweli. Ndio maana watakuwa pale, ukiangalia katika kitabu fulani wa Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema, anaongea bobo bobo, lakini hajui hata anachokiletea. Na ukimuuliza swali fulani, imeandikwa wapi? Ndio hivyo. Kwa hiyo Esombe haya mambo yote anaongea kwa sababu ili kufikia kwenye mada yenyewe ambayo tunaongelea ni kwa sababu Esombe haya yote ameyapitia, ameonyesha kila kitu ambacho kitakuwepo. Kitabu cha Esombe sura yake ya 19 mstari wa kwanza hadi 12 inasema namna gani? Ndipo tunaingia sasa kiundani katika mada yenyewe kuhusu nyama za wanyama. Kuna nyama ambayo tayari imeshachinjwa za wanyama sasa, eh? Kuhusu nyama za wanyama kutoka kwa dhabihu zilizotolewa kwa sanamu kuna mkato. Ndugu zangu, hapa tunaingia sasa, tunachukua kwa mfano katika nchi ya India. India kuna miungu mbalimbali, si ndio? Kuna miungu mbalimbali, na hiyo miungu yao wao wanaitolea chakula. Yes, wanatolea miungu yao chakula. Na kuna Wahindi wengine ambao wenye msimamo mkali kabisa, wao wanakataza hata kula nyama ya ng'ombe, wanakataza. Yaani wakikukuta kwa mfano unakula Unakula tuseme unakula, kuna mara unaweza ukapigwa, unaweza ukauawa, unaweza ukafungwa kwa sababu ya hivyo. Yeah. Kuna Muledi alituambia kwamba kuna filamu nani moja ambao kuna documentary moja ambayo aliwahi kuona kwamba kuna Wahindi fulani ambao walikuwa wakienda kuuza ng'ombe, sio kuuza nyama ya ng'ombe, kuuza ng'ombe. Wakakutwa na hao Wahindi ambao wana msimamo mkali, wanauliza mnaenda wapi? Tunaenda kuuza ng'ombe. Nani aliwaambia hivi? Wakawachukua wakawafunga pale, wakachukua kinyesi cha ng'ombe wakaanza kuwalisha, mkojo wa ng'ombe wakaanza kuwanywesha. Sasa yule mtangazaji akauliza, kwa nini mnafanya haya yote na mnawapatia hayo? Kwa sababu huu mkojo utawasafisha kwa yale ambao walikuwa tayari wameshatenda. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanachukulia wanyama kama viumbe ambavyo, yani tuseme kama vile miungu. Mnaona? Yani wao wanachukulia yani wanyama wengine kama vile miungu. Ng'ombe wa kike sehemu zingine anachukuliwa kama vile mungu wa kike na baadhi kwamba ambaye ana baraka, mambo mengine. Na watajitetea kwamba ni kwa sababu wanyama walikuja mbele ya mtu, kwa sababu ni wanyama ndio waliokuwa mbele hapa, kwa hiyo wao ndio watakuwa ni wakubwa kuliko mwanaume. Lakini kitu wasichokijua ni kwamba yule mtu yule kabla ya kuwepo katika hali inayoonekana alikuwepo tayari katika ulimwengu wa kiroho. Hicho ndio kitu ambacho hawawezi wakajua. Kwa hiyo wanyama walikuwepo muda fulani, lakini yeye ndio roho wa mwisho kuumbwa ambaye ni moto, alikuwepo tayari. Kwa hiyo wakapanga kila kitu, alafu akashuka sasa ili kwamba aanze kazi yake, aanze jukumu ambalo amepewa. Hilo hawawezi wakapenya, hilo hawawezi wakalijua. Kwa hiyo Essombe anaanza kuambia, kwa sababu kuna watu ambao walipokea ukweli wa neno la Luba Tite. Sasa walikuwa na maswali kadhaa. Je, hivi kwa mfano, hivi tumeshapokea kweli hii ya neno la Luba Tite. Sasa inatokea kwamba kuna sherehe fulani za dini fulani, wanafanya kitu fulani. Sasa wanachukua vyakula wanaenda kutoa kama dhabihu kwa miungu yao. Sasa baada ya kutoa hivyo vyakula kwa miungu yao, sasa wanavileta sasa ili kuanza kuwagawia watu wengine, mfano watu wengine wale mnaweza mkala mambo mengine. Je, sisi ambao tumekubali ukweli, chakula kama hicho tunaweza tukala? Ndiyo, haiza hapana? Hizo ndio swali ambazo walikuwa wakimuuliza Essombe ambaye ni Paulo. Kwa hiyo haya mambo yako ya kutosha zaidi sana katika hali hii inayoonekana. Maana kwa mfano hawa wa India wanapofanya hivyo, wanapotoa sadaka kwa hiyo miungu yao, alafu zile sadaka wanazileta kwa sababu miungu haitakula, haitafanya mambo mengine, alafu wataleta hivi vyakula wapatia watu watakula. Je, wewe nawe pia ambao umekubali ukweli wa neno la Luba, ikitokea kwamba uko pale je, unaweza ukala? Ndio, aiza hapana? Hizo ndio swali ambazo anaulizwa hapa Essombe. Kuhusu nyama za wanyama kutoka kwa dhabihu zilizotolewa kwa sanamu, tunajua kwamba sisi sote tuna maarifa. Kuna mkato. Anaposema tunajua sisi sote tuna maarifa, haongelei dunia yote mzima, haongelei ulimwengu wote mzima, anaongelea wale waliokubali ukweli wa neno la Luba Tite, kwamba wanajua, anajua kwamba wana maarifa. Na kwa sababu ikiwa mna maarifa, kwa sababu tayari ikiwa umeshakubali ukweli wa neno la Luba Tite, tayari ni maarifa ambayo umepokea. Lakini maarifa hufanya kujivuna. Maarifa hufanya kujivuna. Ya, ni kweli, kwa sababu mtu anapokuwa na maarifa anaweza kuwa hata na majivuno. Mtu anapomwambia kitu fulani anaona unajua kitu gani, nenda wewe, mimi nina akili na maarifa, wewe unaona, ili zikamfanya mtu anajivuna. Bali upendo kulingana na ukweli hujenga. Ndio maana Essombe anasisitiza kusema kwamba lakini upendo ambao unalingana na ukweli huu unajenga kuliko maarifa tu ambayo yatakufanya uwe na kiburi na kujivuna, lakini angalau ukweli huo unaweza ukajenga. Yani upendo kulingana na ukweli unaweza ukajenga. Ndio maana kuna watu walio wengi wanaofikiri kwamba wao wana maarifa, lakini utakuja kuona kwamba hawajui hata siri ya utakaso. Watafanya mijadala ya dini ya kidini bila hata kuongelea utakaso. Katika hii mijadala yao hawamwezi mkayasikia, kwa sababu hawajui utakaso ni nini, hawajawahi kutakasika, hawajui hata njia ni ipi kuanza mwanzo wa utakaso, katikati na mwisho wa utakaso, hawajui lolote kuhusiana na utakaso. Wako mbali na neno la Luba. Ndio maana hayo mambo yako hivyo. Ndio maana Essombe anaendelea kusema kwamba Anayezani kuwa ana maarifa bado hajui kama inavyompasa kujua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu unaweza ukasikia kitu fulani, unaweza ukasikiliza mafundisho, unaelewa, unajua kwamba kweli kweli umeshakuwa na maarifa. Lakini maarifa ambayo Essombe anaongelea hapa ni maarifa ambayo unaweza ukayapata sasa katika kuanzishwa tena sasa kwa kitu fulani ambacho ulikuwa bado haujakijua. Ndio maana mleji anaweza akachukua andiko moja leo akatoa ufafanuzi, kesho yake anachukua andiko hilo hilo analeta ufafanuzi mwingine ambao kwa kina tena ambao hakugusia. Anaweza akachukua hata mara zote ambazo anatumia, lakini analeta maana ambayo iko tofauti. Kwa hiyo katika maarifa kuna maarifa. Kwa hiyo usifikiri kwamba labda umeshapata maarifa kwamba umefika. No, kuna maarifa mengine ambayo bado mtu hajayajua, hajafikia. Essombe anaendelea kusema, lakini ikiwa mtu yeyote anampenda Loba kulingana na ukweli, huyu anajulikana na neno lake. Ni kweli, mtu ambaye anampenda Loba kulingana na ukweli ni mtu ambaye anajulikana na neno lake. Inakuwaje kula nyama zilizotolewa kwa sanamu? Hilo ndio swali ambalo wanauliza. Kwa hiyo Essombe anapoandika hapa sio kwamba hajui jibu, analijua vema. Analijua vema kwamba jibu ni hili, atatoa usahihi ikiwa unaweza ukafanya hivyo, aidha namna gani. Alafu anasema tunajua kwamba katika hali inayoonekana sanamu si kitu kabisa. Sanamu si kitu kabisa. Maana yake ni nini? Sanamu ni kitu ambacho kinachongwa, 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 kina macho ambayo hayaoni, pua ambayo hainusi, masikio ambayo hayasikii, miguu ambayo haitembei, mikono ambayo haitikisiki. Ni kitu ambacho wamechonga, wamechonga, kimewekwa pale ndani ya sanamu. Demon haiwezi kapaga sanamu, demon haiwezi kakaa ndani, haina chochote. Hivi ndivyo Essombe anaanza kuambia kuhusiana na wale wanaoweza kujiuliza kwamba chakula ambacho kimetolewa kwa hizo sanamu, hiyo miungu yao kabisa, tena tunaweza tukala za namna gani? Essombe anaanza kuambia kwamba hivyo ambavyo unavyoviona pale havina ndani, hakuna chochote, ni uwakilishi tu, lakini havifanyi chochote, havina uwezo wowote. Ingawa tunajua kwamba nyuma sasa ndio kuna roho ambazo zinapokea kile ambacho unachokifanya, lakini kuhusiana na sanamu yenyewe ile haina chochote. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba hapa katika hali inayoonekana sanamu si kitu kabisa, kuna Loba tu muumba pekee, kuna Loba mmoja tu Teteh, ambaye kutoka kwake vitu vyote hutoka kulingana na ukweli, na ambaye sisi tuko kwake. Kuna wawili tu moja kwa moja wanaotokana na Loba, Jokisabe na wapili. Kupitia wao kuna vitu vyote kulingana na ukweli, na ambao kupitia kwao sisi tupo. Walakini maarifa hayashirikiwi na wote. Sio wote ambao wana maarifa hayo hayo ambao wanashirikishana hayo maarifa yote. Sio kila mtu ambaye ana maarifa hayo yote, kwa maana si wote bado wametiwa nuru. Tunapokuwa tunatoa hata neno hapa, wewe utasikia, utaelewa kwa uelewa wako, mwingine atasikia, ataelewa kwa namna yake. Kuna mwingine ambaye anaweza akaelewa zaidi, kuna mwingine ambaye hawezi akaelewa zaidi. Hiyo inategemea na utayari ambao mtu yuko nao kabla ya kusikiliza. Hiyo inategemea. Walakini maarifa yashirikiwi na wote, kwa maana si wote bado wametiwa nguvu, wametiwa nuru. Baadhi ya watu wamehifadhi mawazo yao ya zamani kuhusu sanamu. Wanaamini kwamba wanakula dhabihu iliyotolewa kwa sanamu halisi, na kwa sababu ya udhaifu huo ufahamu wao unapoteza usafi wake. Kwa hiyo wao inaweza ikatokea, kwa mfano, kuna kaka fulani ambaye angali mpya, aza dada fulani ambaye ni mpya kabisa, wewe una maarifa ya neno tayari, yeye bado angali anaingia katika ukweli. Sasa anakukuta uko katika wanaita hekalu la masanamu fulani ambayo yako pale, kuna chakula. Sasa uko mezani, anakukuta pale. Ne, kwake ataona huyu kaka anafanya kitu gani? Aza dada anafanya kitu gani humu? Atakula hivi vyakula ambavyo vimefanyiwa tambiko kwa hizi sanamu zao, hii miungu yao, aizi itakuwa namna gani? Kwake yeye bado hajafanya nini? Hajakomaa kiroho. Anapoona hayo, Na kwamba kweli kweli unakula, yeye kwake atachukulia kwamba zile sanamu ni kama vile ni kitu ambacho kiko halisi. Na anapoona kwamba unakula, kwake yeye ni kama vile hapa ndio tumesoma inafanya namna gani, yani ufahamu wake unapoteza usafi wake. Yani anasema ni kitu gani ambacho unafanya? Hata unaweza kumwambia kwamba no, hakuna shida, kuja ukule tu. Ne, anaweza akaja akala kwa sababu wewe umemwambia akala, lakini bado atabaki na mawazo kusema la, sijui kitu ambacho kitatokea. Na anapokuwa katika hiyo hali tayari mlango umefunguka. Na mlango unapofunguka sasa ndipo sasa demon hizo ambazo ziko nyuma ya hicho kisanamu ndipo zinaweza sasa zikaja. Sio kwamba zimo ndani ya sanamu, no, zile ambazo zinavuvia watu ambao wanaotengeneza hivyo visanamu. Unaona hicho kitu. Na mnatakiwa kuelewa kwamba tunaposema sanamu, sanamu sio tu kile ambacho kimechongwa, eh? Dhambi pia ni sanamu, eh? Kitu ambacho unataka sana ambacho hauwezi hata kuondokana nacho ni sanamu hiyo, eh? Ni sanamu. Ni kweli kwamba chakula kinaweza kutuleta karibu na udhihirisho wa upendo wa Luba na wakati huo huo kututenga nao. Watu wajiuliza, maana yake ni nini? Ya, kwa sababu tunajua kwamba katika hali inayoonekana tunajua sisi ambao tuko katika ukweli kuna baadhi ya wanyama ambao hatutakiwi kuwatumia. Ikiwa una ufahamu kwamba mnyama huyu hatakiwi kutumiwa, naweza nikatoa mfano, kwa mfano simba, aidha tembo, nyani, nyoka, na wengine ambao siwezi nikataja, sio wote ambao naweza nikataja hapa, ngamia, punda. Kwa mfano hao unaambiwa kwamba hao wanyama hautakiwi kuwala, umeshakuwa na ufahamu, lakini tena unaenda nitakula bwana, unakula. Ndio hapa wanasema kwamba ni kweli kwamba chakula kinaweza kutuleta karibu na udhihirisho wa upendo wa Luba, na wakati huo huo kututenga nao. Ikiwa unakula unajitenga na upendo, kwa sababu neno limekuambia kwamba usile hicho chakula, na unapokula unajitenga na upendo wa neno la Luba, na unapoacha kula unajikaribisha tena, unasogea, unajileta tena karibu na udhihirisho wa upendo wa Luba. Hichi ndio kitu ambacho wanatuambia hapa. Hata hivyo, jihadharini ili uhuru wenu usiwe kikwazo kwa wale ambao wanaweza kuwa dhaifu. Kwa hiyo ikiwa umeshakuwa na maarifa ni vema, lakini unapoona kwamba mwingine bado maarifa yake bado hayajakuwa vizuri, hajakomaa, kwa sababu yake unaweza ukaacha kufanya hicho kitu. Sio kwamba ni unafiki, hapana, lakini ni kuwa makini katika safari. Ni kama vile kuna dada zetu ambao bado wangali wamepokea ukweli huu, ila katika neno kuna aina fulani ya pamba ambayo inaruhusiwa, mwanamke anaweza kasuka hiyo, haina shida. Unapoiona unaweza ukafikiri labda ni hizi nywele zao bandia hizi wanasema ni mesh. Sasa yule ambaye ametoka tu kwanza huko anajua kwamba haya mambo nilikuwa nayatenda niko katika ujinga, anaingia katika ukweli moja kwa moja, anakuja kuona kwamba kuna dada mwingine ambaye anavaa sema, hey, sio yale mambo ambayo nilikuwa nayavaa kule na nagasa. Wewe ukija utamwambia kwamba maarifa ndio haya, kulingana na ukweli wa neno la Luba, unaweza ukavaa, unaweza ukasuka na hii haina shida na mengine, hata kuelewa kwa sababu umeshakuwa muda wa kutosha, lakini atabaki na maswali ambayo iko wapi. Sasa kuna tofauti gani sasa? Ni kama vile ni kitu ambacho kiko pamoja hapo, moja kwa moja huu udhaifu unaweza ukamfanya akafanya nini, akaanguka, kwa sababu anasema ni kama vile yale yale ambayo tulikuwa nayo kule, lakini kwa sababu wewe unajua kwamba no, kwa sababu ya huyu angali bado nani, siwezi nikafanya hivyo ili kwamba nisimwangushe dada yangu, ili kwamba nisimwangushe kaka yangu. Sio kwamba ni unafiki, lakini ni kuwa makini katika safari. Ndivyo nilivyosema. Kwa maana mtu akikuona wewe uliye na maarifa ukiwa umeketi mezani katika hekalu la sanamu, ufahamu wa yule aliye dhaifu hautampeleka kula nyama iliyotambikiwa sanamu? Alama ya kuuliza. Sio hicho kitu ndio kitu ambacho nimeongea hapa. Amekukuta umetulia kabisa katika hekalu la sanamu na kuna vyakula ambavyo viko pale. Mtakula au utakula. Dada yako yuko pale, kaka yako ambaye bado angali mchanga katika ukweli.
Nakwambia ah. Na kwa hivyo walio dhaifu wataangamia kwa maarifa yako. Ah, walio dhaifu wataangamia kwa maarifa ulio nayo. Kaka na dada wanaojulikana ambao kwa ajili yao Joe Kisabe aliuawa na wazungu na damu mchanganyiko, utawapoteza kwa sababu ya maarifa yako. Na unapofanya hivi ni dhambi sasa. Ndio maana tunatakiwa kutumia busara. Nini uongee? Labda naweza nikaongea hivi, naweza nikamkweza mwenzangu, au naweza nikafanya kwamba kaka yangu labda bado hajakomaa. Tusiongeongee tu mambo mengine ambayo yatachanganya wengine. Na ndio maana hata Muledi anapoongea haendi haraka haraka. Hawezi akatuambia mambo ya ajabu huko ambayo yanaweza kutumiza vichwa kusema kwamba hey, Muledi ndio nini tena hii. Ndio maana ni kama vile nasema kila wakati, kama vile anakanyaga kwenye yai, anatembea kwenye mayai tap tap kidogo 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 kidogo. Alianza nasi kidogo kidogo, anatupeleka, anaongea hivi pa pa pa. Ndio maana tunaenda level mbalimbali. Unaona ndugu zangu, kwa kutenda dhambi kwa njia hii dhidi ya kaka na dada na kwa kuumiza ufahamu wao dhaifu, mnatenda dhambi dhidi ya Joe Kisabe na wapili. Aha, ndivyo nilivyosema. Ndivyo nilivyosema. Kwa hiyo Esombe atamalizia kusema kwamba ndio maana ikiwa chakula chochote kitamkwaza kaka yangu au dada yangu, sitakula chakula hicho mbele yao kamwe, ili nisimkwaze kaka yangu au dada yangu. Maana yake ni nini? Bo, wewe ambao uko katika neno, wanaweza wakatambikia mambo yako huko, sijui wamekuja na chakula kwamba wanapenda kupatia ukule, unaweza ukala, haina shida. Kitakufanya chochote. Labda hiyo tofauti, labda wao wameweka vitu vingine, powder hizo vingine hao ya kusumbua labda, lakini kawaida kwamba wameenda kupeleka kwa miungu yao kule, wanaomba, wanafanya mambo yao kule, alafu wanaleta chakula chenyewe wewe mwenyewe kwanza uko safi, kitakufanya kitu gani? Hakuna chochote ambacho kitakusumbua, unakula. Lakini kama unapoona kwamba kuna kaka mwingine ambaye anaweza kajiuliza za dada ambayo ni mpya, ambayo bado hajajua iko namna gani, kwa ajili yake unaweza ukaacha, sio kwamba labda ni unafiki hapa, lakini ili kwamba usimwangushe, maana anaweza kuwa na mawazo mengine, anaweza kumfungulia milango na baadaye anaanguka. Kwa hiyo nikupenda kumalizia kusema kwamba kila kitu ndugu zangu ni cha Luba, ndio, na kila kitu ni chetu sisi, ikiwa tunatembea kulingana na ukweli. Kwa hiyo tuache kujiuliza maswali ya hii niko namna gani, imefanya namna gani, hii imechinjwa namna gani, imekufa namna gani, imefanya namna gani. Na ikiwa ni chakula ambacho tunatakiwa kila, tunakila tu. Loba anaendelea kujitukuza.